Yes, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu jioni hii hapa leo. Tuanzie kule nchini Irani. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wakati Irani ikiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wake Ibrahim Raisi, kaimu rais wa nchi hiyo Mohammad Mokhber ameongoza kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri muda mfupi baada ya kiongozi wa juu wa kisiasa wa kidini wa Irani kumtangaza kuwa kaimu rais Mohammad ameongoza kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri. Katika kikao hicho, Mohammad amewahakikishia raia wa taifa hilo kuwa hakuna kitakachoharibika baada ya kifo cha Ibrahim Raisi. Wanasema Mohammad Mokhber amesema hili ni tukio zito kusikitisha kwetu sote, linasababisha huzuni na uchungu, lakini kuhusu suala la utawala na mwenendo wa nchi, watu wote wanapaswa kuwa na uhakika kuwa hakutakuwa na tatizo lolote. Kiongozi huyo wa muda wa Irani amesema nchi hiyo itaendelea kusonga mbele chini ya uongozi wake na kuwa kila mmoja anapaswa kuendelea na majukumu yake licha ya msiba huo. Ameongeza kuwa kwa namna yoyote ile kilichotokea hakipaswi kuingiliana na serikali na uendeshaji wa taifa la Iran. Mohammad sasa anashikilia wadhifa huo wa kaimu wa rais kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuitishwa ndani ya siku 50. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la Irani, imesema kwamba ibada ya kuwakumbuka Rais Ibrahim na waziri wa mambo ya kigeni anakwambia zinapangwa kufanyika siku ya kesho Jumanne kaskazini magharibi mwa mji wa Tabriz na kwenye mji wa Qom. Siku ya maziko ya viongozi hao waliokufa siku ya Jumapili kwa ajali ya helikopta bado haijawekwa wazi, wakati raia nchini humo wakikusanyika katika mji mkuu wa Teherani kufanya maombolezo ya kifo cha rais wao. Katika hatua nyingine, mataifa ya Ghuba jirani pamoja na Irani yametoa salamu za rambirambi yakiombeleza kifo cha rais wa zamani na waziri wake wa mambo ya nje. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo limekaa kimya kwa dakika moja kama alama ya kutoa heshima kwa kiongozi wa Irani aliyekufa. Saudi Arabia iliyorekebisha uhusiano wake na Teherani mwaka mmoja uliopita baada ya mpasuko wa muda mrefu imetoa pole kwa kaimu rais wa Jamhuri ya Watu wa Irani Mohammad Mokhber kufuatia msiba huo. Naye rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed amesema mataifa ya Falme za Kiarabu yanaungana na watu wa Iran katika wakati huo mgumu. Kwa upande wake, kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim na kupitia katika jukwaa la mtandao wa kijamii wa X amezitaja habari hizo za msiba kuwa ni za kuumiza sana. Salamu nyingine za rambirambi zimetoka kwa falme ya Bahrain Ahmad bin Ali Khalifa Omari na kutoka kwa katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba James B. Buaiwai. Na taarifa ambazo tumezipata hivi punde, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Irani imetangaza siku 5 za maombolezo ya umma baada ya rais wa Irani Ibrahim Raisi kufariki katika ajali ya helikopta kaskazini magharibi mwa Irani pamoja na watu wengine 7 akiwemo waziri wa mambo ya nje ya Tehrani. Ajali hiyo imetokea karibu na mpaka wa Irani pamoja na Azerbaijan ambapo rais alikuwa akikutana na rais wa nchi hiyo. Mazishi ya rais yanafanyika kesho na shughuli za kitamaduni zimesitishwa kwa siku 7 zijazo. Pia Mohammad Mokhber ameteuliwa kuwa kaimu rais na Bana Mekbari Kani ambaye alikuwa naibu waziri wa mambo ya nje sasa ni waziri wa mambo ya nje. Katika nchi za magharibi, wanasema viongozi kutoka Umoja wa Ulaya, NATO na wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA walitoa rambirambi zao wakati Irani ikimwombeleza kiongozi wake aliyefariki. Pili, makundi ya Hezbollah, Hamas pamoja na Wahouthi yanaungwa mkono na Irani ambayo yameorodheshwa na nchi zingine duniani kuwa ni mashirika ya kigaidi pia yametoa salamu zao za rambirambi kwa wananchi wa Iran. Pia chanzo cha ajali ya helikopta bado hakijafahamika, lakini Urusi, mshirika wa karibu wa Teherani, imetoa msaada wake katika uchunguzi huo.
Pia rais wa mpito tayari amehutubia kikao cha baraza la mawaziri mjini Teherani, lakini utaratibu wa kikatiba unaonyesha kwamba uchaguzi mpya unatarajiwa kufanyika katika siku 50 zijazo. Na pia tena kifo cha rais kimeibua hisia mbalimbali duniani, kuanzia waandamanaji waliokusanyika nje ya ubalozi wa Irani mjini Berlin hadi bendera zinazopepea nusu mlingoti mjini Moscow. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea katika msiba mkubwa ambao umeikumba nchi ya Irani. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie habari nyingine na twende kule Gaza ambapo Israeli tunaambiwa kwamba mwendesha wa mashtaka wa ICC ametaka kukamatwa kwa Netanyahu, Gallant pamoja na viongozi watatu wa Hamasi. Karim Khan, mwanasheria mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai, ameomba siku ya Jumatatu kutolewa kwa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Gallant kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Pia ametoa wito wa kukamatwa kwa viongozi watatu wakuu wa Hamasi akiwamo Ismail Haniyeh. Mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ametangaza siku ya leo Jumatatu Mei 20 kwamba ameomba kutolewa kwa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz ameshutumu haraka za uamuzi wa kashfa hizo aibu ya kihistoria kwa mahakama iliyoko The Hague. Iwapo majaji wa ICC wataamua kutoa hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, hii ina maana kwamba anakuambia kwa nadharia nchi yoyote kati ya 124 wanachama wa ICC italazimika kumkamata iwapo atazuru katika eneo hilo. Lakini hata kama hati ya kukamatwa inaweza kutatiza baadhi ya safari za Benjamin Netanyahu, mahakama haina jeshi la polisi kutekeleza vibali vyake na itategemea nia ya nchi wanachama kushirikiana kwa pamoja. Mwendesha mashtaka Karim Khan amesema katika taarifa yake kwamba anatafuta hati za kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na kuwaua raia, njaa kwa makusudi, mauaji ya kukusudia na maangamizi pamoja na mauaji makubwa. Amesema tunathibitisha kwamba jinai dhidi ya ubinadamu zilizorejelewa katika maombi hayo zilikuwa ni sehemu ya shambulio lililoenea la kimifumo iliyoelekezwa dhidi ya raia wa Palestina kwa kufuata sera ya kundi. Kulingana na tathmini yetu, baadhi ya uhalifu huu unaendelea kutendwa, Karim Khan amesema. Pia ametoa wito wa kutolewa kwa hati za kukamatwa kwa viongozi watatu wa Hamas akiwemo Ismail Haniyeh kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa katika eneo la Israeli na katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 mwaka wa 2023. Majaji huru wa ICC ndio pekee wanaweza kuamua kama masharti yatatimizwa ili kutoa vibali vya kukamatwa. Taarifa hiyo kwa vyombo vya habari vilibainisha shutuma dhidi ya viongozi wa Hamas akiwemo Yahya, kiongozi wa Hamas huko Gaza, akihusishwa na maangamizi, ubakaji na aina zingine za unyanyasaji wa kijinsia na kuchukua mateka kama uhalifu wa kivita. Jeshi lake lilianzisha mashambulizi makali ya anga, nchi kavu na baharini dhidi ya Gaza ambayo ilizingira na kufuatiwa na mashambulizi ardhini na kusababisha vifo vya takribani watu 35,562, wengi wao wakiwa ni raia, wakiwamo 106 katika saa 24 zilizopita, kulingana na ripoti mpya ya leo Jumatatu kutoka katika Wizara ya Afya. Serikali ya Gaza inaongozwa na Hamas. Operesheni hizo za kijeshi pia zimesababisha maafa ya kibinadamu, huku idadi kubwa ya wakazi takribani milioni 2.4 wakitishiwa na njaa na zaidi ya nusu wamehama makazi yao kulingana na Umoja wa Mataifa. Siku ya Jumatatu, ndege za kivita za jeshi la Israeli pamoja na helikopta zimefanya mashambulizi mapya tena katika ukanda wa Gaza ambako mapigano Ya ardhini pia yanafanyika kati ya wanajeshi wa Israeli pamoja na makundi yenye silaha ya Palestina. Wanasema kaskazini mwa ukanda wa Gaza, jeshi la anga limeshambulia kwa mabomu mji huo wenye jina moja tu pamoja na kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambako mapigano yanaendelea baada ya wito wa raia kuhama. Hayo ndio yanaendelea kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja twende kule Taiwani ambapo tunaambiwa kwamba rais mpya wa Taiwani ameapa kuilinda demokrasia ya kisiwa hicho. Rais mpya wa Taiwani Lai Ching-te ameapa kuilinda demokrasia ya kisiwa hicho huku akitolea mwito China kusitisha uchokozi wake wa kijeshi dhidi ya kisiwa hicho kinachojitawala chenyewe. Rais Lai amesema anataka kuitolea mwito China kuachana na tishio chake cha kijeshi cha kisiasa dhidi ya Taiwani na kuwa na jukumu la kimataifa la kudumisha amani na udhibiti katika ujia wa bahari ya Taiwani na kuhakikisha dunia ipo huru kutokana na hofu ya vita. Anakuambia katika hotuba yake aliyotoa baada ya kuapishwa leo hii, Lai amezungumzia moja kwa moja kitisho cha vita kufuatia miaka mingi ya juhudi za China kutaka kuidhibiti Taiwani, akisema demokrasia ya kisiwa hicho imeimarika na kuwashukuru raia kukataa kuyumbishwa na nguvu za nje na kwa kuitetea demokrasia ya nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Matangazo haya tunachambua huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda Afrika Kusini ambapo tunakutana na hii taarifa. Tunaambiwa kwamba mahakama ya juu zaidi nchini Afrika Kusini imemzuia rais wa zamani Jacob Zuma kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo. Mahakama ya kikatiba iliamua kwamba kifungo chake cha miezi 15 jela kwa kupuuza agizo la mahakama uhalifu chini ya sheria za Afrika Kusini kilimfungia. Bwana Zuma alipatikana na hatia mwaka wa 2001 kwa kukataa kutoa ushahidi wake katika uchunguzi wa ufisadi wakati wa uongozi wake uliokamilika mwaka 2018. Amekuwa akifanya kampeni chini ya kupitia chama kipya kilichoanzishwa cha KMK baada ya kutofautiana na chama tawala cha African National Congress yani ANC. Katibu mkuu wa chama hicho cha MK Shile amesema chama hicho kimesikitishwa na uamuzi huo, lakini hautaathiri kampeni za chama hicho na uso za Bwana Zuma zitaendelea kubaki kwenye karatasi za kupigia kura katika uchaguzi wa tarehe 29 Mei. Bado ni kiongozi wa chama, hukumu haiathiri kampeni yetu hata kidogo. Wananchi wa Afrika Kusini huvipigia kura vyama vya kisiasa huku wagombea walio juu ya orodha zao wakipata viti vya ubunge kulingana na idadi ya kura ambazo chama kinawapa. Tume ya uchunguzi imesema jina la Bwana Zuma sasa litaondolewa kwenye orodha ya wagombea ubunge wa MK huku ikithibitisha kwamba sura yake itasalia kwenye karatasi za kupigia kura sambamba na nembo ya chama chake. Wanachama wa chama hicho cha MK waliimba na kucheza nje ya mahakama wakimuonesha Bwana Zuma kama ni mwathiriwa, huku wale waliokuwa ndani wengine wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni ya Kizulu walikaa kimya, huku Jaji Leot Timon akisoma kimu hiyo kwa kauli moja. Na nchini Kenya tunaambiwa kwamba Rais William Ruto wa Kenya anaanza ziara ya kihistoria nchini Marekani ambayo inatarajiwa kuwa mapinduzi kwa Kenya yenye kulenga kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Wanasema ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kwa kipindi cha miaka 15 ilifanyika na Rais Daniel Arap Moi mwaka 1980 na Rais Mwai Kibaki mwaka 2003. Inachukuliwa kama ni mfano mwema, hasa ikizingatiwa kuwa mara ya mwisho ziara ya viongozi wa Afrika ilifanyika mwaka 2009 wakati Rais George Bush alipokuwa mwenyeji wa Rais John Kufuor. Rais anatarajiwa kuwakilisha Kenya kama kitovu cha eneo la kimkakati la uwekezaji. Pia anatarajiwa Hamasa kwa makampuni ya Marekani kuchukua fursa iliyopo na kuwekeza katika sekta mbalimbali. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamedi amesema safari ya rais inaanzia katika ushirikiano wa miongo 6 kati ya nchi hizo mbili na kuvutia ushirikiano zaidi. Mpenzi mtazamaji, na hapa tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na nilikuwa nakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.